Tumeongeza banda jipya lile pale. Sasa twende tukaliangalie jinsi ambavyo lipo, na leo hii ninataka nikufundishe jinsi ambavyo unaweza ukapima vipimo kwenye banda lako. Watu wengi sana huwa wananitafuta, wananiuliza, wanataka vipimo vya banda, labda banda la kuku 100, kuku 200, hawajui vipimo vinakaeje. Ukiangalia hapa banda bado halijaisha, linaendelea, banda linaendelea. Hapa chini tumetumika bati za ambazo zilikwisha kutumika, tumeziweka hapa chini, na hapa juu tumeweka bati mpya. Hizi ni geji 32 bati ambayo ni najua mnazijua. Hapa pamebaki kama bati mbili hivi ili paishe. Ukiangalia hapa chini kuna hii miti ambayo tumetumia kujengea. Hii miti ni kama mti ule pale tumetumia kujengea. Hapa kuna mashimo haya, kuna shimo moja, mbili na kuendelea kule. Ili shimo la hapa nje haya ni kwa ajili ya kuweka waya huu hapa, fence wire. Hii hapa, hii itakaa hili eneo la hapa mbele kwa ajili ya kuku wakitoka humo, ukiwaacha wazi basi hili ni eneo ambalo wanaweza wakawa wanatembea asubuhi, jua likitoka basi wanakuja kutembea hapa. Na huu ni waya ambao tumeutumia hapa dirishani, huu hapa chini, hii hapa ni chicken mesh, hii hapa huu waya huu upo vizuri sana ukilinganisha na ule ambao nimewahi kutumia mara ya kwanza. Kwanza kabisa huu nikiangalia hapa, huu hapa ni kama vile umevaa ganda hivi, alafu una waya ambao katikati umeushikiza, kuna waya fulani katikati umeushikiza kama huu hapa, unaona huu hapa umeushikiza katikati. Vitu kama hivyo hapo. Sasa hili banda ngoja nisimame kwa hapa ili nikuelekeze urefu na upana.
Niwakumbushe pia sisi KingoFarm hapa tunauza kanuni bora kabisa ambazo zinatoa matokeo kwa ajili ya kuku wanaokua, pia kwa ajili ya kuku wanaotaga. Kama upo na kuku hawatagi vizuri, wana muda mrefu hawajawahi taga, basi ukitumia kanuni yetu kuchanganya chakula utapata matokeo mazuri kabisa. Hii kanuni inauzwa kwa shilingi 5,000. Sambamba na hivyo pia tuna kitabu ambacho kipo katika mfumo wa PDF tunakiuza. Hichi kitabu tunakiuza shilingi 10,000. Humu ndani kina vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na ufugaji, ikiwemo matibabu, jinsi ambavyo unaweza ukatibu kuku kama wanaumwa, na namna ambavyo unaweza ukasimamia biashara yako na kuweza kuiendesha biashara yako. Hichi kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Pia tuna kundi ambalo kuna wafugaji wengi mle ndani, wanapata mafunzo kila siku kuhusiana na ufugaji. Kujiunga na hili kundi ni shilingi 5,000.
Huu ni upana kutoka hapa mpaka pale. Huu upana una futi 9 kutokea hapa mpaka pale kuna futi 9, na kutoka hapa mpaka kule chini kule mwishoni, labda hamuoni vizuri kutokana na ule mti ambao upo pale, kutoka hapa mpaka kule mwishoni ni futi 36, ni futi 36. Sasa humu ndani, ngoja tu nije nikuonyeshe jinsi gani ambavyo humu ndani tumemgawanya. Umeona mlango? Huu mlango ni mpana, unaweza ukaingia humu ndani. Hata pikipiki hapa inao uwezo wa kupita hapa, inaweza ikapita ikaingia ndani kama inahitajika kuingia. Kwa hiyo mlango unapaswa uwe mpana kidogo. Sasa ukiangalia humu ndani kuna hizi nguzo 1, 2, 3, 4, 5. Hii ni nguzo ndogo, hii hapa sio nguzo kubwa. Hizi nguzo ambazo zimewekewa hizi mbao 1, 2, 3, 4, 5, ile pale mwishoni. Kwa hiyo kuna vipande, jumla ya vipande 1, 2, 3, 4. Sasa urefu wa kipande kimoja kutoka hapa mpaka pale ni futi 9, na kutoka hapa mpaka pale ni futi 9 pia. Umeona? Hichi kipande futi 9 kwa 9 wanakaa kuku 100. Yaani haka kaeneo kwa mfano ukikakata kutokea hapa, ukakata kutokea hapa, ukakata hivi hivi, hiki chumba kutokea hapa mpaka pale wana uwezo wa kukaa kuku 100, kuku wakubwa 100 wanakaa hapa. Kwa hiyo hapa kama vipo vinne, 1, 2, hiki hapa, 3, hiki hapa, 4 kile pale, au unaweza ukahesabu kwa juu, 1, 2, 3, 4. Inamaanisha kwamba kuku 400 wanakaa hili banda. Kwa hiyo kama wewe unataka kuku, labda tungekuwa tunataka kuku 300, banda letu tokea huku chini, hapa chini lingeenda lingekuja kuishia eneo hili hapa. Hapa ni kuku 300, 300, 250 katikati ya hapa. Kwa hiyo hivi ndio vipimo, na hizi ninazokutajia ni futi. Tunataja futi kwa sababu ndio zinatumika sana. Mafundi wengi sana vipimo vyao huwaga wanaviweka kwenye futi. Ukiwatajia mita wanakuwa hawakuelewi kidogo, kwa sababu ya huo utaratibu wa kuweka kwenye futi vipimo. Kwa hiyo unaona hivi limebaki eneo dogo tu la marekebisho hapa chini, kuweka rafu, tunaweka rafu hapa chini. Mlango bado, fence ya hapo nje bado. Huu utakuwa unatoa kivuli kwa ajili ya vifaranga. Kuna mwingine hapa ulikuwa mdogo kabisa, nimeupanda huu hapa, ni mdogo. Nafikiria huu unaweza ukafa kwa sababu ya kuku watakuwa wana udisturb. Kwa hiyo kitu kama hicho nategemea kitatokea. Hapa kwa mfano hii ni laini sana, mtu akitaka hata kukuibia hapa anachana na mkasi. Kwa hiyo unaweza ukatumia ukaweka pamoja na hii hapa ngumu ili kuzuia. Hii inazuia panya waweze wakaingia. Na uzuri wa hili banda tunataka panya wasiingie kabisa humu ndani. Ukiangalia ni tofauti na mara ya kwanza ambalo tuliweka proud. Kuna maeneo tulilazimisha kuweka maproud. Eneo la hapa juu tuliweka proud. Sasa kwenye hili hatujaweka proud lolote hapa, lakini hii umeona, ukiangalia hapa hii imezuia kabisa na paa, na sehemu ambazo zimebaki hizi tumeweka huu wavu umetokea kabisa. Ukiangalia na huku chini kumezuiwa moja kwa moja kabisa na kumezuiwa kabisa na hii nyavu. Ukija ukiangalia hata huku, humu ndio kulitakiwa kuwa kuna nafasi humu. Sasa tumeiacha hii nyavu, manake tutaikunja tena hivi vizuri kabisa kuzuia paka na wadudu wengine wasiingie. Kwa hiyo hili banda tunataka asiingie mdudu yoyote yule, asiweze kuingia kuvamia kwenye hili banda. Pia hili banda kidogo limekuwa ni refu, tumelipa urefu kidogo. Kwanza hatujaweka hapa chini msawazo, bado hatujaweka vizuri, lakini tumelipa urefu kidogo kutoka hapa mpaka hapa kutokana na hali ya baridi, Kwa hili ndio banda letu kama hivi mnavyoliona, zimebaki hatua chache ili liweze kuisha, na likiisha hili tutachukua vifaranga wote wa kule wale 400 tutawahamishia humu. Kwa hiyo sio muda mrefu litaanza kutumika hili banda.